Plus 255 imeconnect na plus 254, alafu ukatoka kitu fulani hivi kizuri sana, japo ukilianza tu kama utani utani hivi. Tanasha aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anataka kumchallenge Nandy waingie Insta live waweze kupeana changamoto za kimuziki ambao amekuwa akiufanya kila siku. Tanasha ameng'ara sana 2019 2020 mara baada ya kuachia baadhi ya kazi zake, lakini Nandy anaendelea kung'aa, acha lizame views kibao tu milioni na nini, imeweka record pia za kutosha. So plus 254 na plus 255 waliungana usiku wa jana na kuweza kuweka kibato fulani hivi cha kutambiana na vitu vingine kama hivyo. Kama ukupata nafasi pia vilizungumzwa vitu vingi between Nandy pamoja na Tanasha Donna kutokea Kenya, na kikubwa ilikuwa ni kwa ajili ya muziki na kuwaleta hawa wadada wa East Africa pamoja na kuweza kufanya kitu kizuri na kikubwa. Exclusive ni kwamba walitoa nafasi pia ya kuplay ngoma zao mpya ambazo hazijawahi kutoka kwa sekunde kadhaa. So unaweza ukachukua time yako kuweza kuangalia kilichokuwa kinaendelea hapo, alafu ukaacha pia comment yako, vifanyike sana hivi au unahisi mtazamo wako ni upi kwa hili wazo ambalo amelianzisha Tanasha likamfikia Nandy na unataka pia limfikie nani na nani kwa hawa wasanii wa kike ambao wanaizunguka East Africa. Na check kwenye uwanja wa comment hapo. Asante kwa DSTV na Cheza Pesa.
Tunatakiwa sasa hivi kucheza nyimbo ambazo ni 30 seconds.
Okay.
Can I have my phone?
Exclusive, yani tunawapa exclusive hapa hapa.
Yeah. 30 seconds.
Hey.
Mimi itabidi sasa DJ wangu atoe na nilio. You can start huku na connect ni nilio Bluetooth yangu kwa simu ili niangalie.
Okay. So I start, okay, I'll start, which one should I do?
Ni
Put Cheza.
go girl.